Karibu katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho kinakusanyisha mashabiki wa aina mbalimbali kuweza kuzungumzia mada, stori za mpira na utani wa hapa na pale. Utakuwa nami mwongozaji wako Mkemia_TZA nikikuongozea gurudumu pamoja na mashabiki. Karibu sana. Adventure247TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, Tambo za mashabiki.
E bwana, nikiwa nimetia kambi maeneo ya Mwananyamala Hospitali, nimekuja kuzungumza na mashabiki wa Kijiwe Zengwe. Tutapiga stori nyingi, tutazungumza mambo mengi. Hawa ndo mashabiki, wao ndo wenye uchungu, wao ndo wanajua kitu gani. So cha msingi wewe endelea kubaki katika channel yako ukiweza kushuhudia kitu gani ambacho kitatokea. Tutakutana na mashabiki wa aina zote. Kwa hiyo utani, mazungumzo ya hapa na pale yatakuwepo. Kwa hiyo karibu, twende kijiweni. Moja kwa moja tuko kijiweni hapa, kijiwe cha Mwananyamala Hospitali, kijiwe maarufu kabisa cha bajaji na teksi. Tumekuja kukutana na mashabiki, lakini vile vile usisahau kupita katika kurasa zetu za social network, maanisha Instagram pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Lakini vile vile tuko na mashabiki wa Simba na Yanga. Kama tunavyofahamu, hatua ya nusu finali ya FA, Simba na Yanga wanaenda kukutana katika uwanja wa Taifa. Yanga ameonekana kuwa na rekodi nzuri sana kuweza kuchukua pointi 4 kwa Simba katika ligi kuu. Je, watafanya nini katika hatua ya FA? Tunazungumza na mashabiki tujue ni nini wao wametuandalia, nini wao tambo zao. Karibu sana. E bwana, mambo vipi?
Salama tu.
Heshima yako.
Si jambo kabisa bwana.
E bwana, wewe umeonekana kinara katika mechi mbili zilizopita kwa maana ya ligi, umechukua pointi 4 dhidi ya Simba ambayo iko bora zaidi. Ni uwezo gani ambao umetumia na unamhakikishaje kwamba utapata ubingwa, utapata ushindi katika mechi ya nusu finali FA?
Hiyo haina shida kwa sababu hawa ni watoto wetu, tushawazoea, watarukaruka huko wakija kwa baba yao tunawatuliza kama kawaida.
Lakini hauna Bernard Morrison tena.
Mpira upo pale pale, mpira hanao yeye, yeye hajaja na mpira, akaja na miguu, kaondoka na miguu yake, mpira akauacha pale pale, na mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi sehemu nyingine.
Kwa hiyo sasa wewe unamtegemea nani? Molinga?
Ni mchezaji, ni mchezaji, na huyo huyo tutakayewamaliza tena. Sisi ndo mababa bwana.
E bwana, umemsikia shabiki wa Yanga akijidadavua kwamba wao ndio mababa. Sasa natupa kijiti kwa shabiki wa Simba hawezi kujibu kejeli hizi za mshabiki wa Yanga ambaye anasema bila Bernard Morrison wao wanaweza kufanya vizuri kwa kupitia Molinga. Twende kwa shabiki wa Simba. E bwana, bila shaka umesikia tambo za mkuki wa sumu Bernard Morrison, Molinga papa. Wewe kama shabiki wa Simba ambaye umetoka kumgaragaza Azam, unamjibu vipi shabiki wa Yanga?
Mimi nataka nimjibu kwamba Simba Sports Club ni klabu ambayo ina mipango, ni klabu ambayo ina strategies planning, long term planning. Sasa hivi tuko kwenye long term planning, tuna strategies planning ya mipango ya muda mrefu inakuja baadaye. Na ndio maana hata kwenye usajili, kabla sijamjibu hoja yake, kwanza nikupe information fupi ya Simba Sports Club. Yanga wamepoteana. Yanga hawana pa kukimbilia. Ikumbuke hata ligi iliyopita, hii ligi iliyopita mwaka jana iliyokuwa ya Mwinzaera, walikuwa wanatembeza kikapu. Sisi tulikuwa tunatulia tu. Juzi tumekula Mbeya, tumekula Mwewe. Hakuna wasiwasi. Wao wamekula basi nitaka kuwaua. Hizo ndo strategies planning ambazo tunazo sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo swala la Yanga kutufunga kupitia David Morrison ni mpira, ni mpira. Huwezi kukataa ametufunga sawa, lakini ili kuwathibitishia kwamba sisi Simba Sports Club ni klabu kubwa, sio klabu kubwa tu, ni klabu tunasema nini, wanasema tumechukua kikombe hiki mara tatu. Mabingwa wa kihistoria, maana wanajiita mabingwa wa kihistoria. Sasa sijui historia hiyo vipi? Sisi tumechukua ubingwa wa mwaka huu mara tatu, mechi sita zimebaki mkononi.
Lakini mechi ya kwanza ya 2-2 walichomoa Yanga bao 2, mlisema kwamba mnataka kujua sare wameipatia wapi. Baada ya mechi ya pili Bernard Morrison akaonyesha kwamba sare tuliipatia hapa. Je, unahakikishaje kwamba unaenda kushinda mechi ya FA?
Naenda kushinda. Naenda kushinda kwa sababu moja. Wakati mwingine hata ukiangalia ligi ya Uingereza, wakati wote mtu ambaye unakutana na mtu ambaye anashuka daraja lazima anashika. Unajua ile wanasema maiti imemng'ang'ania moshaji. Yeye huyu ni maiti alikuwa anang'ang'ania moshaji tu. Lakini kuthibitisha kwamba Simba Sports Club ni klabu kubwa na ni klabu ambayo ina mipango, kuonyesha Yanga kwamba hebu tukutane, na tulikuwa tunataka tukutane nao.
Tulikuwa tunaombea Mungu apite, japo kwa amebebwa bebwa ile mbeleko ibewe, lakini kuonyesha kwamba sisi hatubewi.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa Yanga pamoja na Simba katika kijiwe cha bajaji na teksi Mwananyamala Hospitali. Na kama unavyoona hapo wanapiga drafti, wanapiga bao wenyewe wanasema, huku tunapigwa gahawa. Ndio historia ya kijiweni. Kijiweni ni sehemu ambapo tunapiga gahawa, tunapiga story, utani wa hapa na pale. Simba na Yanga bado zitaendelea kusumbua vichwa vya mashabiki, bado zitaendelea kuwa wapenzi wakubwa wa soka la Tanzania kama ilivyo ada. Lakini vile vile niko na wazee wangu wengine hapa, tutaendelea kupiga story, wenyewe watatuambia wa Simba wa Yanga. Kama kawaida tunaanza na wa Yanga tena. Mzee wangu, heshima yako.
Asante, nashukuru. Kwa jina naitwa Florence Felix Kaijage. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo ninachosema mimi, mpira kwanza ni mchezo wa wazi. Simba naamini kama tutakutana nao hata mara nne tuna uwezo wa kuwafunga. Kwa sababu ukichukulia Simba na Yanga, sisi kama Yanga tuna wachezaji ambao wanaweza tough game. Kwa mfano nikikwambia, ukichukulia mchezaji kama Ditram Nchimbi, Duma, Jafari Mohamed Kibaya, Lamili Molo, nikikwambia mchezaji kama huyu tunamuita nani?
Lakini Chama akapiga pasi 400.
Chama kama anasimama na Papi Kabamba Shishimbi sio midfield. Mwangalie midfield kama Kabamba Shishimbi anatembea uwanja mzima. Hakuna mtu ambaye mwenye uwezo wa kufanana na Kabamba Shishimbi.
Wewe unataka kutuambia kwamba
Na Chama katika mechi zote nne tulizocheza sisi Simba na Yanga, Chama anapoteana. Anatoka kabisa kipindi cha kwanza tu wanamtoa nje au kipindi cha pili.
wewe unataka kutuhakikishia kwamba
Kwa hiyo mimi nina midfield zile za tough game. Na midfield za tough game afu na midfield laini. Midfield laini ya Haruna Niyonzima, midfield laini ninayo huyu mtoto Faisal Salum mtoto, midfield laini ninayo Makame. Na midfield za kazi kama Kabamba Shishimbi muda wote anakaba. Kwa hiyo mimi Simba naamini kabisa kama nitakutana nao hata mara tano nawafunga. Tena safari hii sio goli moja.
lakini safari goli ngapi?
Saizi nawapiga 3 au 4.
Bwana wewe.
Yaani nina uhakika.
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba mechi ya nusu finali ya FA unaenda kugaragaza tena na kwenda kukutana na Sare au Namungo?
Na wagaragaza kama ninavyokuambia, mimi nina tough game. Simba wana viungo laini. Huwezi kumfananisha mtu kama
Eh bwana, umemsikia shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga anasema kwamba anaenda kuwagaragaza tena. Sasa nageuza maiki yangu tena kwa mzee wangu mwingine ambaye anasema kwamba sio Simba ni Yanga huyu. Sasa nakuja kwa shabiki wa Simba ambaye yeye atakuja kutuambia lile kandanda la Azam ndo kwa sababu ya Yanga au ndo mazoezi walikuwa wanafanya kwa zaka za kazi. Eh bwana, moja kwa moja mzee wangu ameniambia kwamba nimpasie kwanza shabiki mdogo mdogo wa Simba udaga udagaa kijana kabisa, atuambie yeye amejipangaje, anaiamini timu yake, pasi za Chama zitaweza kupita kwa Papi kama mzee wangu alivyosema hapa.
Kwa jina naitwa Siraji Steven, ni bodaboda Mwananyamala Hospitali. Nataka niwahakikishie mashabiki wa Simba kwamba hii game tunaenda kumaliza mapema sana. Hii game ni yetu. Huyo Shishimbi ana maajabu. Ana maajabu yoyote yani kwa kumzidi Chama. Chama ana kiwango. Chama katufanya mambo makubwa nchi hii. Chama ametupeleka robo finali. Huyo ni Chama. Sasa Shishimbi amekuja nchi amefanya nini? Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba msio na wasiwasi. Hii game mapema na tulizamiria kuchukua makombe matatu kuanzia Mapinduzi, ila bahati mbaya tumekosa. Sasa tunachukua FA ligi kuu tayari. Na FA tayari na hiyo tunachukua, tuna wasiwasi nalo. Tunacheza sisi, yani finali ni sisi na Namungo, Simba na Namungo ya kutoka Kilwa.
Papi Shishimbi amerudi mazoezini, lakini inavyosemekana kwamba Bernard Morrison na Yanga kama wanayamaliza hivi, inaelekea mkuki wa sumu unaweza ukanasa tena kwa Aishi Manula. Unasemaje?
Bernard Morrison, kwa habari tulizozipata ni mashabiki wa Simba, Morrison ashasusa. Morrison anakuja Simba, yani bila wasiwasi.
Mali yenu hiyo Morrison.
Morrison, ngoja tusiongee sana, wama wataumia. Haji Manara amesema kwenye usajili kuna watu wataenda Moi, wataumwa. Wataumwa. Yaani usajili wa mwaka huu ni wa kimya kimya, lakini naambia wataumwa. Huyo Morrison mwenyewe.
Bwana, hii ni Kijiwe Zengwe. Story mbalimbali zinapigwa, tunakunywa gahawa, tunacheza bao na kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Hii ni Kijiwe Zengwe. Moja kwa moja tuko katika kituo cha bajaji na teksi. Tukija kuzungumza na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, tumesikia walivyojinasib, Tumesikia walivyojidadavua wakisemea timu zao. Huku kuna Chama, huku kuna Papi, huku kuna Bernard Morrison, huku kuna Meddie Kagere. Kuelekea tarehe 11 ya mwezi wa 7 katika uwanja wa Taifa, nini ambacho kitatokea? Nini ambacho tutashuhudia? Ni macho yetu pamoja na masikio yetu ndiyo ambayo yatakayoshuhudia katika uwanja wa Taifa. Simba wakiwa na kikosi kipana, vile vile Yanga wakiwa nao wanajinasibu wana kikosi kipana. Tukasikilize tena kutoka kwa shabiki mmoja wa Yanga ambaye ni mzee wangu hapa muda mrefu sana, anaonekana kama anatamani hivi aongeongee, yani tunajua anatamani sana. Hiki ndo kijiwe zengwe bwana. Tunapenya penya huku, namfuata mzee wangu hapa. Mzee, heshima yako.
Salama kijana wangu.
Umesikia tambo za mashabiki wa Simba wakijinasibu wakisema kwamba wana kikosi kipana, Chama anapiga pasi 600 peke yake, Konde Boy sijui anakimbia achoki uwanjani kama ndo kwanza mpira ameanza dakika 90. Unawaambiaje kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba watani wako, kombe la FA nusu finali uwanja wa Taifa?
Bwana shukuru sana. Kwanza kwa jina naitwa Shabani Mrisho. Sawa? Kuhusu swala la Simba na Yanga, kusema kweli yani Simba hapa haongei kitu yani. Hana lolote. Sababu mtoto siku zote ya kwake nepi. Sawa? Kwa hiyo kama tumeshawahi kumpiga bao moja, ina maana sasa hivi bao zinakuja 2, 3 hadi 4.
Kwa Fuadi gani yani?
Fuadi hao wa kila siku yani. Wala haina mjadala.
Fuadi Molinga pamoja na Ditram Nchimbi na Ikpe.
Kabisa hao hao.
Unakaa kabisa utatoboa mbele ya Simba Sports Club ambao ina Sultani Wawa.
Yaani hamna shida kabisa.
Kwa hiyo tutegemee ushindi dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa tarehe 11.
Sio ushindi, yani pointi tatu, pointi tatu yani.
Hapo sio pointi tatu, unaenda finali.
Alama tatu.
Bwana, hiyo vuta ni kuvute ambao unaisikia kutoka hapo Mwananyamala Hospitali, kituo cha taxi na bajaji. Mashabiki wa Simba na wa Yanga wakizozana kwa hapa na pale, lakini si kwa ugomvi.
Miaka 29 iliyopita klabu ya Liverpool, majogoo wa jiji la London, walitangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Wakati huo ligi ilikuwa ikiitwa First Division League, yani FDL. Majogoo hao walitangazwa kuwa mabingwa wa nchi hiyo mnamo tarehe 28 Aprili mwaka 1990. Tokea hapo klabu ya Liverpool imekuwa ikitafuta ubingwa huo kwa jasho na damu bila mafanikio yoyote. Historia inaonekana kutokuwa nzuri sana kwa upande wa majogoo hao katika kulinyakua taji hilo. Ingawaje kuna kipindi walijaribu kufikia malengo, lakini bahati haikuwa upande wao.
Done it. Houghton is through the middle. And a great chance for Liverpool against the post. Arsenal are saved.
Imekuwa ni jambo la kawaida kwa timu inayoongoza ligi ya Uingereza wakati wa msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya kuchukua ubingwa, na ndivyo ilivyokuwa kwa Liverpool mwaka huu wa 2020. Katika misimu 11 ya ligi kuu ya Uingereza iliyopita, ubingwa ulienda kwa klabu iliyokuwa juu kwa msimamo, kwa maana ya kuwa kiongozi kwenye ligi katika msimu wa sikukuu hizo za Christmas na mwaka mpya. Mara 8 kati ya 11 na misimu mitatu pekee ndio bingwa hakuongoza kipindi cha sikukuu. Kitu ambacho ni kizuri na cha kusisimua, unaweza kusema ni cha kipekee, ni kwa nahodha wa Liverpool Jordan Henderson, ambaye alizaliwa miezi miwili baada ya majogoo hao kuchukua ubingwa kwa mara ya mwisho, yani April, na yeye akazaliwa Juni mwaka 1990, na hatimaye nahodha huyo anaenda kunyanyua taji hilo kwa mara ya kwanza kama mchezaji wa Liverpool, lakini pia vile vile akiwa nahodha pia wa majogoo hao wa Anfield. Ikumbukwe kuwa klabu hiyo ya Liverpool na mahasimu wao wa jadi Manchester United wamepishana taji hilo moja tu la ligi, United akiwa na 20 huku Liverpool akiwa na 19. Lakini sasa mgawanyiko uko hivi: Liverpool ana EPL 1 na FDL 18, wakati Manchester United ana EPL 13 na FDL 7. Hivyo unaweza kusema tangu kombe la Uingereza libadilishwe jina kutoka FDL kwenda EPL, Liverpool hakuwahi chukua kombe hilo mpaka mwaka huu 2020 chini ya kapteni wake Henderson, ambaye tangu amezaliwa yeye miezi miwili tu mara baada ya mara ya mwisho klabu hiyo ya Liverpool kuchukua kombe hilo, amekuja kufanikisha leo hii akiwa kapteni wa kikosi hicho cha majogoo wa Anfield. Mimi ni Kenneth Moses, hizi ni kweli za soka.
Niandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana.
Umeweka nini?
Bantu Spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia meweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia. Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Yes, bila kupoteza wakati twende katika benchi la ufundi ambapo wiki hii tuko na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Amezungumza mambo kadha hasa kuelekea nusu fainali pendwa kabisa ya kombe la Azam Federation Cup dhidi ya wababe wawili. Anazungumzia Simba pamoja na Yanga, lakini hakuishia hapo, akazungumzia uwanja ambao utatumika kuchezea fainali hizo.
Ya, maandalizi kusema kweli yanaendelea kwa maana ya kwamba unapozungumzia mchezo unaowakutanisha Simba na Yanga, unazungumza mchezo ambao unabeba hisia za watu wengi kiukweli, na si tu Tanzania, mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao hata maandalizi yake pia yanakuwa ni ya tofauti, lakini kuna vikao vya ndani ambavyo vinaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa, hasa ukizingatia kwamba wakati huu ambako pia kwa namna yoyote ni lazima pia kuwe kuna tahadhari dhidi ya COVID-19. Kwa hivyo vitu vyote vinatazamwa na tutakuja na tamko pia la kuelekea sasa katika mchezo husika, lakini pia hata kwa vyombo vya habari nako pia vile vile tunaangalia nako utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vitu vyote vinakwenda huku tukiwa tuna tahadhari hiyo ya COVID-19. Kwa maana ya fainali itafanyika wapi, tayari ilikwisha semwa ya kwamba fainali ya kombe la shirikisho la Azam ASFC yenyewe itafanyika Sumbawanga. Kwa hivyo kama kutakuwa na jambo lolote la tofauti, basi taasisi yetu imekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuweza kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hivyo so far kusema kweli bado inasimama hapo. Wakati wa mchakato ule nadhani tuliweza kuzungumza hayo mambo yote, lakini pia tukumbuke kuna vitu vingi ambavyo vinaingia hapo. Tusisahau pia kwamba mpira wa miguu unahitaji pia kuzunguka katika nchi nzima. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo TFF imekuwa ikijaribu kuviangalia. Kwa hivyo unapopata fainali kama hizi au michezo fulani, unaona kwamba unasogeza pia katika upande fulani. Nikutolee mfano kwenye CECAFA ya wanawake. Unaona kwamba CECAFA ya wanawake ilikuwa inachezwa Chamazi, na unaona jinsi ambavyo ilikuwa ikijaza watu. Kwa hiyo unaona kwamba sasa wengi pengine wamezoea kwamba ni kipande hiki cha uwanja wa Uhuru au uwanja wa Taifa, lakini tazama imesogea Chamazi. Maanake ni kwamba unawapelekea soka la wanawake watu wengine zaidi ambao kwa namna moja ama nyingine pengine wengi wao, si wote, lakini wengi wao pengine walikuwa wanaona tu kwenye TV, lakini sasa umewapelekea kule. Lakini kuna vijana ambao wanakuwa pale, maana yake ni kwamba utaweza kuwachochea nao pia kuweza pengine kuingia humo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapochagua vitu kama hivyo, maanake kuna fakta nyingi ambazo mnakuwa mnazitazama.
Hivi tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule?
Tunaishi ili tule.
Tunaishi ili tule, sio tunakula ili tuishi.
Tunaishi ili tule kwa ajili ya Yanga, lakini
Kwa ajili ya Yanga tunakula.
ili tuishi.
Bwana, kama unavyomsikiliza anasema kwamba tunakula ili tuishi, lakini hata mimi mwenyewe sielewi kwamba sijui tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule. Mimi mwenyewe mgeni, labda tu Tuwasikilize watu wengine wanasemaje. Tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule?
Tuna yani unarudia tena swali lako.
Tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule?
Yani tunaishi ili tule.
Tunaishi ili tule, sio tunakula ili tuishi.
Hapana.
Hapa tunakula ili tuongeze uzima vile vile.
Ili tuishi.
Eh.
Lakini wewe mwenyewe hata uelewi.
Mimi hata sasa lakini tunakula tuongeze uzima.
Basi hivyo ndivyo walivyomaliza mashabiki wa Simba pamoja na Yanga hapa katika kijiwe cha bodaboda na taksi Mwananyamala Hospitali. Wamepiga zengwe zao, tumeweza kuwasikiliza wakijinasi kila mmoja akidai kuibuka na ushindi katika mechi ya tarehe 11. Lakini vile vile pita katika ukurasa zetu za social network, Instagram pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile pita katika kurasa zetu za YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe pale, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Ulikuwa nami Ibrahim Kemia. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama mkemia_tza. Mpaka wakati mwingine, chao.